Yes, jambo Kenya. Mimi majina yangu ninaitwa Mkenya Isaak kutoka Kitale, Trans Nzoia County. Wengi wenu mnanijua. Leo ninataka niwasomee maandiko matakatifu kutoka kitabu ya Isaya mlango ni wa 26 kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili ndio Wakenya wengi waweze kuelewa. Ngawaje pia nitasoma mstari wa 21 nitasoma mstari wa 20 kwa lugha ya Kiingereza, maana kuna ujumbe mzito hapo. Wale ambao waelewe Kiswahili pia wapate kuelewa. Nitaanza. Isaya mlango wa 26 mstari wa 16. Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao. Nitarudia. Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao. Mstari wa 17. Kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Mstari wa 18. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hawakuanguka wakaao duniani. Mstari wa 19. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Mstari wa 20, sikiza kwa makini. Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Nitarudia. Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Hapo kwa ghadhabu unaweza kurelate na mambo ya corona hii. Mstari wa 21. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Wacha nisome mstari wa 20 kwa lugha ya Kiingereza. Go, my people, enter your rooms and shut the doors behind you. Hide yourselves for a little while until his wrath has passed by. Wewe tafakari maandiko haya wakati uko kwa self quarantine, wakati uko kwa social distancing, tafakari maandiko haya. Si maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Sawa sawa. Unajua mambo ya Biblia si lazima ati unaharakisha kuelewa, you take your time. Pole pole, step by step. Mwenyezi Mungu abariki Kenya. Mungu abariki wa Kenya. We shall overcome COVID-19.